Sheikh pale katusomea aya, akatueleza na sababu za kuteremka aya, na kwenye sababu ile kisa akatueleza vipande alivyovichagua yeye kuwa ndio sehemu ya darasa lake. Kwa hiyo moja ya sehemu aliyochagua ni kile alichotuambia al-afu inda al-maqdira, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kusamehe kwake yeye alikuwa anasamehe wakati anakuweza. Sisi mara nyingine kinyume kidogo, ukiona yule mtu humwezi ndo unasema basi bwana nimekusamehe, kwa sababu hata ukisema umsamehe unajua humwezi. Lakini la pili alilolichagua yeye ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufunza kudhibiti ghadhabu zetu, na kwamba hata ukikasirishwa, kama nimemuelewa vizuri, bado huwa unaweza kujidhibiti. Lengo lako ni kuonyesha tu kwamba umekasirishwa, lakini usimalize kila kitu. Jambo jingine ambalo sasa ataniridhia na mimi naliongezea ni kuwa ziko sababu zimetajwa kwa nini Mwenyezi Mungu akamwambia lima tuharimu ma ahalla Allahu lak, kwa nini unaharamisha kitu au jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuhalalishia wewe unajiharamishia kwa kutafuta radhi za wake zako. Miongoni mwa sababu ni ile aliyotuambia ya kwamba yeye kala asali, lakini wale walikuwa wanajua kwamba Mtume hapendi vitu vyenye kutoa harufu mbaya na vinavyowakera hasa wengine. Kwa hiyo walipomwambia kwamba bwana, umekula kitu gani leo, mbona kina harufu mbaya? Akasema asali, lakini kama ndio iko hivyo, na hapa baada ya leo sitokula tena asali. Sasa fundisho la kwanza, na sisi vile vile tuwe tunajikagua. Wakati mwingine inawezekana kuna zile kama namna fulani hivi za fungus au nini zinafanya mdomo unakuwa unatoa sana. Sasa lazima wewe unajikagua, wewe umo katika hao wenzako hawakereki, yaani unajikagua mwenyewe, usisubiri mpaka watu waseme da bwana unatoa kweli kweli. Ukigundua unafanya haraka kujirekebisha, kutafuta namna ya kuondosha hiyo hali. Lakini wakati mwingine unajijua kwamba wewe ukipiga ule msemo wenu vijana, ukipiga misele yako miwili mitatu, jasho likitiririka, ile harufu ya kikwapa inakuwa hatari kabisa. Sasa ukishajijua namna hiyo, usilazimishe kuchanganyika na wengine, kwa sababu unawaudhi, unawakera wale wengine. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na wake zake, umekula nini kina harufu mbaya? Akawa anajiharamishia kwa sababu ya kuwa kumbe inatoa harufu inawakera wengine. Sasa na wewe unatakiwa ujikague kikwapa kile, mambo yakoje? Na ndio hivyo hivyo unatakiwa ujikague soksi, misele unayopiga ile, wakati mwingine hata soksi uvai, alafu kile kiatu ukivua mbele ya wenzako, mpaka kama kuna mbu nini wote wanakufa pale jirani. Sasa lazima ujikague, uwe unabadilika. Na wazi nakumbuka tulikuwa na mzee wetu mmoja kwenye jalsa kule Uingereza, Sheikh pale, Sheikh Muhammad bin Abubakar alisoma hadithi ile ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inarudi hapa hapa kwamba mtu akila kitunguu maji basi asije msikitini huko, maana asichanganyike na watu, sababu kile kitunguu kinatoa harufu, unawakera wengine.
Sasa darsa ilipokuwa imemalizika, yeye akanyoosha mkono akasema, Sheikh, wakati ule wa Mtume ilikuwa vitunguu maji. Anasema lakini vitunguu maji vya sasa hivi ni soksi. Watu wanatukera huku. Mungu amrahamu. Kwa hiyo hicho kipande kingine mwalimu akikusema, mimi naongezea tu kwamba hilo nifundishe tulibebe. Yaani kila mara huwa unajikagua kuonekana mwanadamu uko sawasawa, Muislamu unamfuata kweli Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa unajikagua. Sasa unajikagua mwili wako, lakini pia unajikagua na maneno. Inawezekana maneno yako wewe kila ukisema ni mikuki unawachoma wenzio, lakini wewe mwenyewe hujui. Unasema tu bwana, mimi naona watu wananichukia sana, yaani kila mtu nikizoeana naye siku mbili tatu tayari ananikimbia. Kumbe una maneno mabovu, watu yanawaumiza. Kwa hiyo vile ukijikagua utagundua kumbe hapa siko sawa, utarekebisha. Hapa siko sawa, utarekebisha. Mwalimu, nimeongezea hili. Jingine ambalo naliongezea hapo, kumbe vile vitu vya halali ambavyo Mwenyezi Mungu katutaka tuvifanye, kukitokea changamoto fulani kwenye vile vitu, tusijizuie kufanya tukajiharamishia. Tumeambiwa talabul halali faridhatun, si ndio? Kutafuta riziki ya halali ni wajibu. Sasa inawezekana kwenye kile kiduka chako Sheisa, siku moja wakakujia wezi wakakutapeli, ndio usiseme kuanzia leo biashara sifanyi tena, sasa hivi yani nitakuwa msikitini tu. Utaingia kwenye hiyo lima tuharimu ma ahalla Allahu, kwa sababu wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, biashara imehalalishwa. Ukipata zile changamoto, rudi nyuma, angalia umekosea wapi, endelea. Lakini kwa sababu ulifanya ikawa ndo ikatokea tatizo, ukasema sasa sifanyi tena, utakuwa unakosea. Kwa hiyo kwenye kila kile kizuri anachokipenda Mwenyezi Mungu na kukiridhia, ambacho amekihalalisha, tufanye. Wakati unakifanya ukakutana na misukosuko, haina maana kwamba hicho sasa ndo hakifai, kiache moja kwa moja. Bali Qur'ani inatufundisha mbali zaidi. Saidina Abubakar alikuwa na watu anawasaidia kwenye maisha yao, lakini watu wale wale kwenye maneno yalozuliwa Mama Aisha, ikawa na wao wamo ambao walikuwa wameshiriki kwa mwana kweli bwana kumsema vibaya Mama Aisha na kumsingizia. Kwa hiyo na yeye kama mzazi lile likamkera, sema yani hata mpaka hawa mimi nawasaidia, basi kuanzia leo bwana sitofanya tena. Mwenyezi Mungu akamzuia kwamba hapana. Kwa hivyo usijiharamishie kile ambacho umehalalishiwa, kama ambavyo usijihalalishie kile ambacho umeharamishiwa. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.